Ebana, mambo vipi? Basi mashabiki wa Harmonize wamepaza sauti baada ya Harmonize kuwa na mtindo wa kufanya kile kitu ambacho kinaitwa kutoa kionjo cha nyimbo. Basi mashabiki hao wameonyeshwa kutokupendezwa sana na mtindo huo wa Harmonize kutoa kionjo, wakati wao wanatarajia kusikia ngoma iliyokamilika kutoka kwa msanii au kipenzi chao. Basi mashabiki wake kupitia ukurasa wa Instagram wameonyeshwa kwamba wanahitaji sana Harmonize aweze kufanya ngoma na kuwa surprise mashabiki hao. Kumbuka mpango wa Harmonize wa kuweza kutoa ngoma ni mpaka Oktoba, na ngoma ambazo Harmonize atazitoa ziko katika album ambayo ataiachia rasmi katika mwezi Oktoba, inamaanisha mwezi wa 10. Ni muda mchache sana umebaki ili Harmonize aweze kufanya kile ambacho mashabiki zake wanapenda, lakini kwa sasa Harmonize yupo katika wakati mzuri sana wa kuwa na connection na mashabiki wake, yani wa kuwa karibu zaidi na mashabiki zake, kwa sababu mashabiki wa Harmonize kwa sasa wanafurahi zaidi kutokana na Harmonize kuweza kufanya vizuri kunako anga za kimataifa kuliko msanii mwingine yoyote ambaye anatokea kunako nchi ya Tanzania na yuko katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Basi Harmonize kwa sasa jukumu lake kubwa ni kufanya ngoma ambazo akiweza kuziachia basi mashabiki zake wataweza kutamba na kuweka vifua mbele ili kuwashinda mashabiki wa wasanii wengine ambao wanapatikana nchini Tanzania. Basi hayo na mengine mengi ambayo yatajiri nitakuletea hapa kunako ukurasa wa Harmonize News, na kwa sasa sina la ziada. Endelea kuenjoy Harmonize News. Bye bye for now.